Hatua hiyo watu wetu wakaanguliwa wengi en masse, yani kwa wingi sana, kwa wingi sana. Sasa wagombea wa Chadema wakabaki wangapi baada ya kuenguliwa? Baada ya kunini? Kuenguliwa. Baada ya sarakasi zote za kufunga ofisi, kunyima wagombea fomu, kuwaengua kwa mizengwe na kuacha kuwateua, chama kilibaki na wagombea wafuatao. Wagombea wa uwenyekiti wa mtaa wakabaki 2686. Wagombea wa uwenyekiti wa vijiji wakabaki 4174 ambao ni asilimia 34, na wagombea wa uwenyekiti wa kitongoji walikuwa 19805 ambao ni sawa na asilimia 31, ambapo idadi ya jumla ya wagombea wote wa nafasi za wenyekiti walikuwa 26,000, tukarejeshwa mpaka 33.2%. Kwa hiyo idadi hiyo ya asilimia 32.2 ndio wanachadema sasa ambao wameingia sasa kwenye uchaguzi, wanakwenda kwenye hatua ya uchaguzi. Kwa hiyo wagombea wa Chadema walioenguliwa ni wangapi? Wagombea wa Chadema ambao walienguliwa kwa mizengwe na wasimamizi wa uchaguzi ni kama ifuatavyo. Wenyekiti wa mtaa walienguliwa 1152 kati ya 3888 ambao ilikuwa ni asilimia 30 ya wagombea wa vijiji. Wenyekiti wa kijiji walienguliwa 6263 kati ya 10438 ambao ni asilimia 60. Wenye viti wa kitongoji waliangua 28,120 kati ya 47,915 ambao ni sawasawa na asilimia 59. Kwa hiyo jumla kwa wagombea wa wenyeviti waliangua watu 35,525 kati ya 62,191. Ndugu wana Chadema, dhambi vile vile huimarisha unayemuonea. Hawa wenzetu wetu wa CCM nchi nzima hakuna mtu wao hata mmoja aliyenguliwa, hata mmoja. Lakini wanaweza kudiriki kuondoa watu 35,000 wa vyama vingine ambavyo havina serikali, havina wabunge, havina madiwani, vinajikongoja ili kuimarisha na kuweka misingi ya demokrasia. Unawaondoa, alafu kila siku tunasikia wanajipongeza na kujisifu. Lakini vile vile kwa vyama vya siasa, huwezi kuwa na chama cha siasa kinalingana nguvu yake mahali kila mahali nchini. Kuna maeneo ambayo mna nguvu kubwa, kuna maeneo ambayo mna nguvu dhaifu kidogo, kuna maeneo ambayo inawezekana hata msiwepo kabisa. Maeneo ambayo yalipaniwa kwa makusudi kabisa kuengua wapinzani yalikuwa ni yale maeneo ambayo Chadema ina nguvu. Dar es Salaam hapa ambako tuliweka wagombea almost asilimia 100. Jimbo kama Kawe ambalo lina mitaa 51, ni jimbo letu kwa miaka mingi, jimbo la Kawe. Hapa tuliko ni Kawe. Eti katika Kawe nzima mgombea pekee aliyepitishwa serikali za mitaa ni wangapi bwana? Watatu. Hebu ile kwa miaka kadhaa. Kibamba ina mitaa mingapi? 54. 45. Wamepitishwa wangapi?
Waliungua lakini wakarudisha wote. Waliacha saba wakarudisha wote.
Wakarudisha alafu wakaondoa wote.
Wakaondoa wakawaiba wote.
Ubungo 47. Wakaacha 8. Sasa huo ni ushindani gani unaojaribu kufanya? Na hao ni wenye viti wa vijiji, wacha wajumbe wa serikali za vijiji. Kwa jiji la Dar es Salaam ambalo lina mitaa 566, wagombea wa Chadema hawakufika wagombea 20. Unaingia uchaguzi wa ushindani wa aina gani huo? Sasa ndugu yangu, yalitokea mambo mengi. Tunajiunga na familia za wenzetu ambao walipoteza maisha katika zoezi hili la uchaguzi. Watu wetu waliuawa Manyoni Mashariki kule ambako kiongozi na mgombea wetu aliuawa, Bwana George Juma Mohamed. Katika Eneo la Ukonga, jimbo la Ukonga, mgombea wa nafasi ya ujumbe wa kamati ya mtaa ndugu yetu Modestus Timbisimilwa naye alifariki, na watu wengine wa kadha wa kadha maeneo mbalimbali ya nchi. Sisi kama chama tunaombea marehemu wetu pumziko la amani kwa Mola wetu, na tunaziombea familia zao subira zinapokabiliana na pengo kubwa lililojitokeza kwa misiba ya ndugu zao wapendwa.